E bwana mbunge kwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Kishimba leo ametinga rasmi katika mkutano wa Tundu Lissu ambao umefanyika katika eneo linaitwa Isaka huko mjini Kahama. Mbunge huyo wa Chama cha Mapinduzi ametinga katika mkutano wa Tundu Lissu na Tundu Lissu akataarifiwa juu ya uwepo wa mbunge huyo na mwisho wa siku akaomba angalau amuone, amfahamu. E bwana, iwe ni shangwe na furaha kwa mbunge kwenda katika mkutano wa upinzani. E bwana, ilikuwa ni mshike mshike, ilikuwa ni pata shika. Angalia mpaka mwisho, lakini ukumbuke mada hapa ni swala la bandari. E bwana, msikilize Tundu Lissu mpaka mwisho.
Kwenye mkutano huu. Kama Mheshimiwa Kishimba uko hapa, ningefurahi nikuone. Asante baba, asante sana, asante sana. Huu ni mkutano wa hadhara, na mkutano wa hadhara maana yake ni kwamba mtu yeyote ana haki ya kuja na kusikiliza. Kwa nimefurahi Mzee Kishimba, asante, karibu sana. Sasa ndugu zangu wa Isaka, naomba tuzungumze kidogo mambo ya Isaka na mambo ya Msalala na mambo ya Tanzania hii. Tuzungumze mambo yanayotuhusu. Tuzungumze jinsi ambavyo nchi yetu inaongozwa. Tutafakari kwa pamoja maisha yetu na hali zetu. Isaka ni sio tu ni eneo muhimu katika wilaya ya Msalala, jimbo la Msalala. Isaka ndiyo bandari kavu muhimu zaidi katika bandari kavu za nchi yetu. Hiyo hapa, au nakosea? Hii dry port, hii Isaka dry port, bandari kavu ya Isaka inahudumia nchi nne za upande wa magharibi na kaskazini ya Tanzania. Mizigo ya Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo inashushwa hapa kwenye treni, inapakiwa kwenye magari, inapelekwa kwenye hizo nchi. Mizigo inayotoka kwenye hizo nchi kusafirishwa nchi za nje inaletwa hapa, inapakiwa kwenye treni, inapelekwa pwani na kupakiwa kwenye meli bandarini, kwenye bandari ya majini ya baharini na kupelekwa inakopelekwa. Kwa hiyo Isaka aka kamji kenu haka ni kaeneo muhimu sana, sio tu kwa sisi wananchi wa Isaka, lakini muhimu vile vile kwa hizi nchi nne ambazo hazina bandari za majini za baharini kwa ajili ya kuuza au kuuza bidhaa zao nje au kuingiza bidhaa zao ndani ya nchi zao. Ni eneo muhimu sana hili. Sasa wote mmesikia habari ya biashara aliyofanya mama kuhusu bandari zetu, au kuna mwananchi wa Isaka hajasikia? Kama hujasikia habari ya bandari zetu kugawiwa kwa Dubai, naomba unyoshe mkono kama hujasikia. Kama umesikia, naomba unyoshe mkono. Kwa wote mmesikia. Huo mkataba Uliosainiwa na serikali yetu kwa maagizo ya mama na ukathibitishwa na bunge na kina Mheshimiwa Jumanne Kishimba, unasema hivi, kuanzia mkataba huo utakapoanza kufanya kazi, bandari zote za baharini, za maziwani na za nchi kavu kama Isaka zitawekwa chini ya usimamizi na uendeshaji na zitaboreshwa au kuongezwa ufanisi na kampuni ya Dubai Port World inayomilikiwa na serikali ya Dubai. Kwa hiyo, kwa mkataba huu Isaka, msije mkashangaa mkiona Isaka inaanza kuwekwa mabango yanayosema Dubai Port World. Na pengine msije mkashangaa ukifika Isaka simu yako inaanza kukuambia welcome to Dubai. Kama ilivyo ukienda Loliondo sasa hivi, ukienda Loliondo kule walikopewa hao wa Dubai hifadhi huko Ngorongoro na Loliondo, ukiingia tu maeneo yale simu inakwambia welcome to Dubai. Mnanifahamu? Kwa hiyo ukija ukaona simu inasema welcome to Dubai, ujue ni kwa sababu wenye mali hii hapa sio nyie tena, ni wa Dubai, kwa sababu ya mkataba uliosainiwa kwa maagizo na kwa amri ya Rais Samia Suluhu Hassan na ukathibitishwa na kina Mzee Kishimba na wenzake. Sijasema mumzongezonge, nataka tuelewane. Nataka tuelewane. Mkataba ule unazo tu bandari za baharini na za maziwani na za nchi kavu kama Isaka. Mkataba ule vile vile unazungumzia maeneo maalum ya kiuchumi. Ukienda Dar es Salaam pale Ubungo, kama unaelekea Buguruni kulia hivi, kuna eneo la viwanda linaitwa eneo maalum la kiuchumi la Benjamin Mkapa. Lina viwanda vingi sana na vyote vinatengeneza bidhaa kwa ajili ya kuuzwa nje. Nalo limo kwenye huu mkataba na litakuwa chini ya Dubai Port World. Mkataba huu unahusu vile vile maeneo ya maegesho ya mizigo ikitoka bandarini au kabla haijaingia bandarini. Mkataba huu unasema hawa wa Dubai hawa wakitaka ardhi nchi hii, si wako hapa, wakisema tunataka ardhi tupanue hii Isaka Dry Port, mkataba unasema serikali ya Tanzania itahakikisha wanapata ardhi hiyo, na serikali itahakikisha hakuna mtu mwingine yeyote kwenye ardhi hiyo. Nyie watu wa Isaka mko salama kiasi gani na mashamba yenu na miji yenu na makazi yenu na makaburi yenu? Mko salama kiasi gani mbele ya hii serikali ambayo inafukuza watu kwa maelfu kila mahali kwenye maeneo ya hifadhi? Sasa kwenye mkataba unaosema wakitaka ardhi lazima wapewe, Mtakuwa salama kiasi gani nyie watu wa Isaka? Mkataba ule unasema serikali ikitaka kujenga chochote karibu na hiyo fensi hiyo, ikitaka kujenga chochote karibu na hii dry port, mkataba unasema lazima serikali iombe ruhusa hawa wa Dubai, iwaombe ruhusa. Kwa hiyo rais wetu na serikali yake na wabunge wetu na viongozi wetu na wananchi wetu, tukitaka kujenga kazahanati hapa, itabidi tuwaombe hawa Waarabu ruhusa. Unaita huo uhuru? Tuko huru? Tuko huru, Mheshimiwa Kishimba? Hapana. Amekuja kusikiliza, ni vizuri asikilize. Mkataba huu unasema hata kama tukivunja mahusiano na Dubai, hata kama tukienda vitani nao, hata kama bandari hizi zikipigwa radi zikaungua, hata wasipotekeleza lolote kwenye mkataba huo, hauvunjiki. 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 Kwa maneno ya mkataba huu, mkataba huu hauvunjiki kwa mazingira yoyote yale. Sasa kwa kawaida, najua nyie sio wanasheria, kwa kawaida mikataba huwa inasema mkataba huu unaweza ukavunjika kama upande mmoja usipotekeleza masharti muhimu ya mkataba wake, ya mkataba huu, au unaweza ukavunjika likitokea tukio lililosababishwa na Mungu. Kwenye sheria yanaitwa acts of God, force majeure. Radi imepiga, bandari imeungua moto, ni tukio lililosababishwa na Mungu. Una haki ya kuvunja mkataba kwa sababu huna makosa na radi iliyopiga bandari. Mkataba huu unasema hakuna hata hilo tendo la Mungu.